Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku leo tupo na dada yetu Sada, au si bwana, tupo na live hapa kupitia Maks Media. Yes, mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Unapendeza.
Asante.
Okay. Sawa. Kitu gani huwa unakifanya wakati unatoka?
Najistiri.
Unajistiri.
Yeah.
Lazima ujistiri.
Muhimu stara kwa mwanamke. Heshima pia. Mwanamke ukijistiri unaheshimiwa.
Okay.
Yeah.
Kwa kujistiri heshima lazima uwe.
Lazima uheshimiwe.
Kuna siku yote labda uliwahi bila kujistiri, ujisikiaje?
Hawi comfortable sana. Yeah. Lakini ukijistiri ni bora zaidi kuliko kutokujistiri. Ni hivyo tunafanya tu.
Okay. Sawa, tarehe 20 mwezi wa 3 2025 ni siku ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na kampuni yake ya Wasafi walialika Waislamu wale ambao wamefunga, au sio bwana, na walifutulisha pale Superdome Masaki. Vipi, ulipata mwaliko kwanza?
Yeah, nilipata mwaliko lakini nilikuwa naumwa, sikuweza kuhudhuria.
Okay. Ulikuwa naumwa. Okay. Sawa. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amewaalika mabosi, amewaalika wale watu ambao wana uwezo wa kujifutulisha wenyewe, tofauti na kualika watu ambao hawana uwezo wa kujifutulisha. Imekaje kaje hii?
Huenda alikuwa na dhamira ya kualika watu wao. Unajua kila kitu dhamira, eh?
Okay.
Yeah, kwani alisema kwamba ataalika watu wenye hali ya chini na mabosi?
Hapana.
Akusema, eh? Basi ilikuwa dhamira yake kualika watu wake aliowataka yeye. Yeah.
Okay. Sawa, baada ya kuona ile kinachoendelea kwenye ifutari, kuna kitu gani ambacho unaona kabisa yes, hapa ana deserve kupewa maua yake, hapa labda Diamond Platnumz itakiwa afanye hiki, wewe Muislamu umefunga.
Amefanya kitu kizuri kujitolea kufuturisha. Kama alikuwa na dhamira zingine sijajua, lakini kwa kama alikuwa na dhamira kwa ajili ya kufuturisha amefanya kitu kizuri sana.
Okay. Sawa. Tumeona kwamba watu wake muhimu hawakufika ile sehemu Superdome, kwenye ifutari ya Wasafi, akiwemo mwana mamake Mama Dangote, Esma, dada yake, ni dada yake yule na Diamond Platnumz.
Ya dada yake.
Okay. Sawa, hawakuwepo hao watu muhimu. Kwa nini hawakuwepo?
Kuna mambo mengi kwenye hii dunia yetu jamani. Unajua watu wasiwa define vibaya. Kuna vitu vingi sana. Huenda walikuwa na dharura wanaumwa, huenda afu pia unajua ni wafanyabiashara, eh? Yaani hichi kipindi ni cha biashara sana. Sasa kuna vitu vingine huenda wakawa labda walikuwa busy sana, kuna wateja wengi, unajua wameleta mizigo mingi safari sana sana sana. Ya mabaya sijui nini, mashallah wanauza. So huenda kulikuwa kuna watu wengi kwenye duka lao wameshindwa kutoka. Na mara nyingi sana mama Dangote na Esma wanakuwa ni pamoja kwenye duka. Ehe. So huenda wateja walikuwa wengi, wameona labda time imeshaenda au nini, dharura zipo.
Mamake Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale, kwamba hapendi labda kuonana na mamake mkwe.
Watu wamesema wao, si ndio?
Watu wanasema
Wao ndo wanasema, lakini wasimsemee yeye moyo wake, umefahamu? Ya, yeye alishawahi kukaa akaongea kitu kama hicho. Kama hakuwahi, kwa hiyo hicho kitu ni hakuna. Umefahamu? Huenda tu walikuwa na dharura zao, ya. Hawa na uswahili huo.
kwenye event kama hizo Mama Diamond Platnumz huwa anatokea, Esma Platnumz huwa anatokea, anakuja kumsapoti mwanae, anakuja kumsapoti kaka yake. Kwa nini siku hiyo haikutokea? Hata kama wanafanya biashara, si ungeweza kuwaachia hata wafanyakazi?
Ndio maana nasema pia, unajua watu tusiingilie sana familia. Umefahamu? Familia wanajua nini kinachoendelea wenyewe pia. Kitu kingine ya wanajua kinachoendelea.
Wewe ni mastaa pia. Mastaa inatakiwa wachunguzwe.
Lakini
Ni kioo cha jamii ni.
mkiwachunguza sana ndo mtachunguza sana, mtapata jibu shauri yenu.
Ukichunguza sana.
Mtachunguza sana. Oho.
Kwa hiyo tunatakiwa tuchunguze kidogo.
Lakini mimi naweza kusema tu kwa sababu mimi akili yangu bado haijanipelekea kwenye kitu ambacho kiko ni wanasema positive. Mimi naomba niende kwenye negative. Mimi bado nasema kwamba Esma ameingiza mizigo mingi sana dukani kwa ajili ya sikukuu na Ramadhani. Ya, kwa hiyo mimi nahisi tu Esma yuko busy Na mambo ya biashara, umefahamu eh? Pesa kitu kingine ndugu yangu. Akaona tu labda kuja tu ni iftari hapa na nini eh.
Ndio shindo kwenda kumsupport mwanawe kwenye tukio kubwa kama lile.
Mbona mara nyingine wanakuwaga hawaendi kwenye, wanakuwaga sengine ukienda kwenye kitu fulani unakuwa hawaji. Kwa hiyo wanakuwa labda sengine wako busy au wana issue hivi na hivi, afu pia unajua Esma ni ameolewa na mume wake, huenda labda walikuwa wamearrange kitu labda mume wake akamwambia twende kwenye family huku kwetu tukafuturu, au wametoka na wao, ana mume wake sasa hivi.
Aiache futari ya Monde ya Wasafi kweli.
No, ndio maana nakwambia unajua sheria za mume wewe. Unazijua sheria za mume. Sheria za mume, mume wako akikuruhusu kwenda utaenda, asipokuruhusu hauendi. Kwa hiyo kama walikuwa wamepanga labda waende sehemu fulani na mume wake, wameenda na anajua na sheria za mume. Kwa hiyo tusiwa define vibaya.
Sawa, kwa Esma eh? Sawa, Esma labda na mme, huenda labda mme wake alimkataza. Vipi kwa upande wa mama? Mama utashindwa kumsupport mwanao?
Wewe umemng'ang'ania mama hivyo.
Basi nataka tujue.
Hamna, ndio maana nakwambia yani ni bado tu nikwambie kwamba huenda wana dharura maskini. Ya, huenda wana dharura, watu wanaweza kuwachukulia vibaya. Wala ni wanadamu, sio maroboti, sio sijui manini ya. Ni wanadamu wana dharura pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini pia ile futari kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika sana. Wanasema kwamba hawajapata, especially wale watu wa hali ya chini, kwamba hawajaruhusiwa kuingia, walioruhusiwa kuingia ni watu ambao wa hali ya juu. Ulisikia yale maongezi au minong'ono ya watu wakilalamika?
Unajua mimi nimeona hicho kitu. Nimeona hicho kitu, lakini hicho kitu mimi sikupendezwa nacho kwa sababu kwa mimi kama mimi, umefahamu? Naomba kwanza nikuulize swali ndugu mwandishi. Diamond alisema kwamba anaalika watu bila kadi? Kuna sehemu uliona hivyo?
Hapana.
Ndio maana siku zote tunaambiwa jamani, tusivamie sehemu bila mialiko, tutakuja kuadhirika. Umefahamu eh? Yes,
Sasa wale si walikuwa wamejikusanya, tunawaingiza tu kwamba hawa ni mashabiki zako.
hata kama tuna hali za chini, kuna muda mwingine tujiangalie kuna ya mambo ya aibu. Umefahamu? Unaweza kuta unajiaibisha, unaaibishwa kwa kitu kidogo tu. Umefahamu? Ni bora ukae na shida yako mtu. Umeona? Yani kama mimi waga niko hivyo. Ni bora nikae na shida yangu lakini kuliko kwenda kupata aibu sehemu. Kama hamkupewa mwaliko kwamba kulikuwa na kadi, hamkupashwa nyinyi kwenda. Kama alisema kwamba mashabiki zangu mje muwepo pia, mimi naona ilikuwa ni yani kwamba kama hakuwaingiza na ameongea hivyo basi alikuwa amekosea. Lakini kama hakuongea, kosa ni la kwao wenyewe. Utaendaje sehemu bila mwaliko?
Okay.
Sio kitu ya, alafu kwa sababu kama alikuwa ameshapanga bajeti zake za watu kadhaa, umefahamu?
Walikosea.
Alafu wewe tena umekuja tena bila mwaliko, inakuwa sio kitu kizuri na mharibia bajeti yake.
Nahisi wamefikaje pale?
Labda aliona matangazo, unajua Diamond ni mtu anajulikana, ni star ya. Kwa hiyo lazima umeona matangazo wakawa wameenda. Na sidhani kama angewanyima chakula. Sidhani. Lakini tayari yeye yuko kule ndani, afu yuko na wageni na pia unajua ndio hiyo tunakuja kwenye budget, Budget yake labda ilikuwa imempa watu kadhaa, umefahamu? Alafu sasa angewapaje? Sasa angepata aibu kwamba kaalika watu mwisho wa siku hawajapata chakula. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwafunge vioo.
Kwa kweli sio lazima, huenda ikai pia ilikuwa inamuuma, ila ni hiyo atafanya nini?
Okay. Sawa, umejifunza nini kwa vile ambavyo vilionekana siku ya tarehe 20 mwezi wa 3 2025, siku ya ifutari ya Wasafi?
Nimejifunza vingi. Kibaya zaidi ambacho mimi nimejifunza ni kwamba tusiwe tunavamia sehemu bila mialiko. Hicho kitu wanacho watu wengi sana. Unakuta mtu hajaalikwa kwenye harusi, anaenda huyo. Mtu amealikwa yeye anamwambia unajua bora umuombe mwenyewe. Nataka kumwalika mtu fulani, mwenyewe akikwambia okay sawa nenda naye, akikwambia hapana basi labda bajeti yangu iko hivi, basi msikilize kwa sababu asije akapata aibu kule sehemu ambayo ameandaa. Umefahamu? Ya, yani kikubwa ambacho ni mimi nimekiona sana sana hicho.
Amekuwa na desturi Diamond Platnumz ya kuwasaidia wale ambao wasiojiweza katika kipindi hiki cha Ramadhani.
Ama anapatia sukari, vyakula vile vidogo vidogo, at least wajistiri katika kipindi hicho ambacho asilimia kubwa hawatafuti kwa nguvu zile ambazo wanatakiwa kutafuta kama kipindi cha kawaida tofauti na kipindi cha Ramadhani. Kwa mwaka huu hatujaona kitu kama hicho kikitokea. Huenda labda hao waliokuja waliamini kwamba tutaweza kupata chochote, kwa sababu imekuwa ni desturi ya Diamond Platnumz kutoa msaada kwa wale ambao wanaenda kumwomba.
Kwanza binadamu wafahamu kwamba Diamond ni binadamu kama wote. Ya, kama wewe umekosa, yeye atawezaje kupata? Kuna muda mwingine anaweza akawa yuko nacho, kuna muda mwingine akawa pia nini hana, naye ni binadamu. Tusimuone tu kwamba ni star, ana familia, ana watoto, ana vitu vingi pia ambavyo anavifanya. Kwa hiyo sadaka, unajua sadaka ni tuseme moyo, eh? Ya, kuna muda mwingine la maskini ya Mungu labda anacho, ndio hivyo anatoa kwa moyo wake, anagaia watu wake, anagaia binadamu wenzake, unafahamu? Kwa hiyo kuna kipindi ambacho labda hakutoa pia watu wasimlaumu. Kwa sababu ile ni sadaka. Anacho anatoa, hana wamchukulie kwamba wamuombe Mungu. Kama kipindi hichi alikupa na kipindi kingine hajakupa, basi wewe muombe Mungu. Huenda kipindi kijacho ombi lako wewe na dua zako wewe, Mungu akamwitikia akawapa zaidi. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa maana hiyo sasa, kwa mwezi huu tusitegemee chochote. Wale ambao walikuwa wanategemea labda Diamond Platnumz atawaita wakazi wa Tandale, asilimia kubwa wamekuwa wakiwasave sana katika kipindi hiki, wasitegemee chochote kutoka kwake.
Siwezi kusema kwamba wasitegemee chochote, siwezi kumsemea, na pia subra muhimu, simsemee mtu ndo kwanza bado tupo pia mwezi wetu mtukufu Ramadhani hujaisha, ya. Tusimsemee kwamba wasitegemee chochote, hapana. Tungoje tuone kama Mwenyezi Mungu amempa riziki anayo ambayo ameipanga kutoa sadaka, basi atawapa.
Okay. Sawa, wewe unafuturisha lini?
Mimi kiukweli nimepanga, unajua mimi na sanduku langu la sadaka pa kwangu saluni, he. Nimepanga na kwenda kutoa sadaka yangu kwa watu wenye saratani. Huwa natoa kwa watu yatima na wenye saratani. Mwaka jana nimepeleka kwa watu yatima, na mwaka huu nashukuru Mungu kanijalia nilichokikusanya kwenye sanduku na mimi cha kwangu mwenyewe napeleka Ocean Road kwenye watu wagonjwa wa saratani.
Hongera sana.
Asante.
Jambo zuri sana. Kwa nini watoto wa saratani?
Nashukuru sana. Unajua basi tu kuna siku nilikaa nikasema yani ni watu ambao nawaangaliaga sana, watu yatima na watu wagonjwa wenye saratani. Wenye saratani ni maradhi makubwa sana, yani sana jamani, tunajua wote saratani kitu kikubwa sana. Na ukija kwa watu yatima, watu yatima ni watu ambao unatakiwa tuwaangalie sana, hawana baba, hawana mama. Fikiria we maisha unaishi hapa duniani, jinsi unavyopigana na maisha na nini, lakini leo wao hawana hata mtu wa kuwashika mkono, zaidi atokee mtu labda vile ndo ashike mkono, awekee mazingira kuweza kuwalea, sio umeelewa? Ni watu ambao waga nawaangalia sana, yani kwenye maisha yangu sana. Nitafanya kila kitu lakini nakibakisha kwa ajili ya watoto yatima. Kwa hiyo nikaona bora niweke sanduku langu ambalo watu wakijaga hapa saluni wakiliona wananichangia, wanaweka. Kwa hiyo nakuwa nalivunja kila mwisho wa mwaka, napeleka sadaka kwa watoto yatima, napeleka sadaka kwa, yani safari ndo napeleka kwenye watu wenye saratani. Nilikuwa sijawahi kupeleka ya. Nimepeleka sana kwa watoto yatima.
Ose, hongera sana. Kwa kuna watu wapo na pepo yao.
Hamna, Mungu ndiye anayejua. Tunajitahidi tufanye pia vizuri ili Mungu kesho tukajijengee mema kwake.
Yes, bwana, tulikuwa na dada yetu Sada, au sio bwana?